Tamasha la Simba Day linaenda kufanyika, lakini leo wametangaza tarehe ya kufanyika Simba Day tarehe 6. Mmepokeaje kuelekea tamasha la Simba Day?
Sisi ndio wakubwa wa nchi hii na sisi ndio waanzilishi wa matamasha haya Afrika. Kwa hiyo ilipotoka tarehe 8 kurudi tarehe 6 ni kwa sababu ya ratiba imebana ya FA, ya ngao pamoja na ligi vile vile. Pia tuna mashindano makubwa. Tamasha la Simba Day ni tamasha kubwa ambalo linakusanya Watanzania na walioko nje ya Tanzania kwa sababu ya ubora wa Simba Sports Club. Hivyo basi limesogezwa tamasha limerudishwa tamasha nyuma kuwapa nafasi wana Simba waendelee kuburudika na burudani ya Simba Sports Club.
Usajili tumemwona jana mmemdondosha Fabrice Ngoma.
Yeah.
Taarifa kwamba mlimpora airport. Mbona cheka Maktalimba?
Lazima ni furahi. Amekukosa Ngoma, amekukosa Kibu Dennis, amekukosa Chama, kakukosa Jimmy Bareke, amekukosa Saido Ntibazonkiza, kakukosa Onana, amekukosa mtu mwingine Akam. Utakuwa uongo. Simba wamesajili kikosi cha kafu, kikosi cha kafu.
Ndio maana hizo kwa ajili ya ligi kuu.
Unaanza na ligi kuu, unakwenda kwenye kafu, unakwenda kwenye Super League. Tunakwenda kucheza mashindano makubwa Afrika, Super League, klabu bingwa na mashindano madogo madogo ikiwemo NBC ni kubwa nalo, kwa sababu ndio linalotufanya tukacheze klabu bingwa.
Wakati mnaendelea na Fabrice Ngoma kumtambulisha, majirani wanakwambia Clatous Chota Chama wanaenda kumpa jezi namba 6.
Hawana jeuri, labda chama cha siasa, lakini sio mwamba wa Lusaka. Mwamba wa Lusaka watakutana naye Uturuki Jumatatu.
Wanaongopeana,
Wanadanganyana, wanajificha kwenye vivuli vya kina Mayele. Hawana jeuri ya kumchukua Chama, hawana pesa, wameshindwa kumlipa Mayele, watamlipa Chama? Hakuna kitu kama hicho.
Kwenye namba 6 siku hiyo walivyosema Chama, mara Fabrice Ngoma,
wataishia mazungumzo ya kusema Chama, Fabrice Ngoma. Wanaume wameweka kwenye mikakati. Mpira pesa, kama una pesa huwezi kucheza mpira.
GSM ana pesa.
Tuachane nao, tuwasubiri, tusubiri ligi ianze, ndio watajua kati ya Ngoma au Fabregas. Usiogope.
Kuelekea Tanga, mnaenda kwanza na Singida tarehe 10, lakini pia ligi inaanza tarehe 15, Super Cup mwezi wa 10. Mashindano yote nyewe mnashiriki, na klabu bingwa sasa hivi ukifungwa hakuna shirikisho. Mmejiandaje kupambana na hizi hali?
Tuache ufike muda, acha inyeshe tuone panapovuja. Ngoja ufike muda ndio utajua Simba mwaka huu amefanya nini au Simba anatafuta nini. Tuna kitu tunakitafuta.
Wana shirikisho, hata hivi ukifungwa mna shirikisho.
Watajuana wao huko waliko.